RUTO bye. RUTO bye. RUTO bye. When you took oath of office, Mr. President, you swore to protect the life and property of the citizens of this country. When you took oath of office, Mr. President, you swore to protect the boundaries of Kenya. Today, Museveni is speaking of taking our territory and you are silent. Tuambie kama umeuzia Museveni njia ya kutoka Uganda mpaka kwa bahari, tujue. RUTO bye. RUTO bye. Aende ama siende? Aende ama siende? Ulisema ati Uhuru alikuwa ameweka killer squad. Ati wewe ukiingia umetoa hiyo killer squad, na kumbe ukitoa killer squad ulireplace na Subaru. Wanatubeba hata siku hizi kwa bunge hatuwezi ongea. RUTO bye. RUTO bye. Aende ama siende? Huyu president ni mtu ambaye tumeongea na yeye, na Raila alisema anataka kitu ambaye inaitwa Intergenerational National Conclave. Tukuje tupatane kama watu wadogo na watu wakubwa, ndio tutengeneze kitu moja 2027. Amekataa ama amekubali? RUTO bye. RUTO bye. Mtu asikudanganye Mr. RUTO ati hapa Kenya ati utaiba kura alafu utatangazwa na kura hakuna. Hata ukipata 100,000 votes utatuambia hiyo kura ulipigiwa na nani na wapi. RUTO bye.
Bye.
RUTO bye. RUTO bye. Aende ama siende? Huyu ni president ambaye amesema kwamba yeye amekataa kabisa hata tusikia kwa media. Akasema hii media anataka iue. Akasema sauti ya watu wanyonge na watu vijana anataka auwe. Akatuletea cyber crime bill. Akatuletea cyber crime bill against our will. Si ndio? Tumekataa cyber crime bill ama tujakataa? RUTO bye. RUTO bye. Na tunakuambia Mr. RUTO, tumetangaza finali na tunatengeneza team. We are ready for you 2027. Ukuje na jeshi, ukuje na polisi, ukuje na nini? RUTO bye. RUTO bye. Tunamwambia from hapa unaitwa Jeevanjee. Tunakuambia generation yetu ambayo the young people, the Gen Z plus the millennial, wameamua kwamba wewe tunataka kukimbia na wewe kwa sababu umeshinda wazazi wetu na utatushinda sisi. RUTO bye. RUTO bye. Ya mwisho, RUTO huwezi impose mtu ambaye anaitwa Morara Kebaso on us again. Nimesikia and I have intel kwamba unataka kurudisha Morara Kebaso adanganye vijana, awachukue vijana ndio akurudishie 2026 December. Tunataka kukuambia Morara Kebaso, kama we ni mwanaume, kama we ni mwanaume, jitokeze nje, kuja Jeevanjee hapa, chukua vijana, ongea nao. Na tunakwambia huyo master wako tunamwambiaje? RUTO bye. RUTO bye. Aende ama siende? Aende ama siende? RUTO bye. RUTO bye. Asante sana. Bye.
Bunge power! Bunge power!
Kalonzo hai.
Bunge la mwananchi! Bunge la mwananchi! Order members, order, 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 order. Order, order, order. Sitaanza na RUTO bye kwa sababu niko na agenda yangu. Mimi niko na agenda yangu ambayo imenileta hapa. Point number 1. Songa.
Wewe hukusema Kalonzo hai.
Ndio order. Bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi.
Wewe RUTO bye ndio uamke uwakusikie. Sema bye.
Hapana, hata. Oh, RUTO bye. RUTO bye. RUTO bye. Tunasema hivi. Sisi tunasema RUTO bye na Kalonzo in. RUTO, your time is up. Kalonzo, your time is in. The time of Kalonzo imefika.
Sema hai.
Mimi sikuwa najua kuwa Mungu akikubariki hakuna anaweza kuzuia.
Kalonzo hai.
Point number 1. Kwa majina naitwa Incoming Senator Nairobi County. Nilikuwa nataka kwenda Kitui, lakini nimesema hapa Nairobi mawimbi imetanda na watu wa Nairobi wameniambia niitishe senator hapa Nairobi. Naanza kwa kusema hivi, ule wakati utawahi sikia, ule wakati utawahi ota, ule wakati utawahi ota ukizaa mtoto usiwahi enda kwa choo, kwa sababu utaamka upate umejipupulia. Muhoozi umepupuu kwa kitanda. Koome ako wapi? Amepupuu kwa kitanda. Oscar Sudi amepupuu kwa kitanda. Yule mtu mwingine amepupuu kwa kitanda, anaitwa William Samoei Ruto. Ameota akiwa president wa Kenya 2027. Kwa hivyo hiyo ni kupupuu kwa kitanda. Point number 2, ule wakati utawahi enda kwa soko upate watu wanapigana na wewe huo unauza mayai, usiwahi ingia kwa hiyo vita. Watu ambao wako na kitu ya kupoteza, huwezi kuingia kwa vita ambayo huwezi hiyo vita. Sisi watu wa Kenya tuko na kitu ya kupoteza 2027 na hatutaki kuingia kwa vita ambayo haitusaidii. 2027 sisi wa Kenya 50 million tumeamua kuwa tutaingiza Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa nini Dr. Stephen Kalonzo Musyoka? Nikimalizia, mzee anaitwa Paul Ngei akiwa jela, wakati alipata Kapenguria 5 akakuwa yeye ndiye wa sita. Alipata mtu anaitwa Jomo Kenyatta. Na Paul Ngei, wale wanasemanga Wakamba ni waoga. Paul Ngei alisimamisha colonialist asiweze kupiga Jomo Kenyatta viboko. Akasimamisha jamaa mwingine alikuwa anataka kudunga Jomo Kenyatta kisu. Akamwambia haiwezekani. Na akitoka pale